Kwingineko, mtazamaji, Wakenya watahitajika kukaza mkanda na kugharamika zaidi kufuatia ongezeko la bei ya mafuta iliyotangazwa na mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA. Mafuta ya petroli sasa yameongezwa kwa karibu shilingi 9 na sasa yatauzwa kwa shilingi 186 na senti 3 kwa lita hapa Nairobi. Bei hiyo itatumika kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao kutoka Julai 15 hadi Agosti 15.
Mamlaka ya EPRA imekuwa ikishutumiwa na Wakenya ambao sasa wanatilia shaka mfumo ambao wamekuwa wakitumia katika kubainisha bei ya mafuta kila mwezi.
Of what people pay for petrol prices, over 80 shillings goes into taxes and levies. And of what Kenyans pay for other products or fuel other than petrol, over 76 shillings again goes into taxes and levies. In an oil-producing country like Kenya, the only tool a government is left with is altering the levies and taxes.
Kwenye bei mpya iliyotangazwa kuamkia leo, petroli sasa inauzwa kwa shilingi 186.31 kwa kila lita jijini Nairobi kutoka shilingi 177.32. Dizeli ikiuzwa kwa shilingi 171.58 kwa lita kutoka shilingi 162.91, huku mafuta ya taa yakigharimu shilingi 156.58 kutoka shilingi 146.93. Kulingana na EPRA, ongezeko hilo limechangiwa hasa na kupanda kwa gharama za bei za petroli zinazoagizwa kutoka nje. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, hata hivyo, ametilia shaka sababu iliyotolewa na Wizara ya Kawi, akisema ongezeko hilo limetokana na kutozwa ushuru kupita kiasi hasa kwa bidhaa za mafuta.
The government introduced a secret 7 shillings in fuel levy. That is partly one of the problems why the fuel prices are going up. They have already collected money in advance for the next 7 years. So if Kenyans demand lower fuel prices, and you've already taken loans using the levies and taxes, how are you going to alter the pump fuel prices?
Licha ya ushuru wa juu na marupurupu, EPRA pia imefuta ruzuku ya mafuta ya petroli ambayo ingewaepusha Wakenya kutokana na kupanda kwa bei ghafla. Hadi ya Mwasiwa, KTN.
Kwingineko, mtazamaji.